Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, tumekuja nyumbani kwa mama ambaye anasumbuliwa na maradhi mawili yanayomtesa hapa sasa hivi. Maradhi haya, la kwanza ni kansa ya kizazi ama mfuko wa kizazi, si ndio? Lakini cha pili anasumbuliwa na figo. Sasa mama huyu hapa, kiukweli nimejaribu kuongea na ndugu yake, sijui mwanae, sijui nani, tutakwenda kumjua. Amejaribu kumnyanyua hapa umbali ambao niko naye hapa, lakini namsikia jinsi ambavyo anapumua. Anapatikana Mbezi huku ambapo ndo nimefika kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza tukamsaidia ili aweze kukimbizwa hospitalini aondokane na haya mateso anayopitia. Mama, pole.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole mama.
Ah, asante.
Mtazamaji, nadhani umesikia jinsi ambavyo anaema kwa shida sana yani. Msikilize tena uone jinsi gani ambavyo hali yake sio nzuri kiasi kwamba pumzi yake imekuwa ni ya shida sana. Nadhani umesikia, lakini pia ukimtazama vizuri hapo unaona mwili wake jinsi ambavyo una sweat. Kaikiwa feni lakini ana sweat kwa kiwango kikubwa sana. Anasumbuliwa na maradhi haya mawili ambayo yanamtesa kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukaendelea kukaa japo kwa muda mfupi tuendelee kuongea ama labda tukuache pumzika.
Haya.
Mama, haya matatizo yameweza kusumbua kipindi gani?
Nimeanza mwezi wa 8.
Hebu weka mikono vizuri, ukae vizuri. Naona hata unatetemeka. Kaa sawa. Unaweza ukasogea hata kwangu huko kidogo ili upate afadhali. Au mwekee mto ili apate afadhali. Mtazamaji, ngoja tuangalie namna gani tunaweza tukazungumza naye, lakini kwa sasa hali yake sio nzuri. Tatizo hili limekuanza kipindi gani mamangu?
Yaani mwezi wa 8 tarehe 20 kama tarehe 28 hivi. Kusema tumbo linaniuma nipeleke hospitali. Akaenda naye mwanangu, nikaenda naye Mwananyamala. Nilipofika kule tu basi Mwananyamala moja kwa moja damu kaukiwa. Hapo hapo damu sina. Damu sina nikalazwa. Nilipolazwa nimelazwa siku 5, siku ya 6 nikarudishwa. Nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani wakanichukua nyama za huko kwenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili. Kuja nani majibu. Tukafuata majibu kwenda kule damu sina. Kalazwa. Pale ndo nikapata transfer kwenda Muhimbili.
Hiyo ni mwaka jana.
Kwenda Muhimbili. Mpaka tarehe mwezi wa kwanza ule, mwezi wa 9, wa 10 niko Muhimbili, miezi yote ila huu wa kwanza ndio sijaenda hospitali na huu wa pili.
Maradhi haya yameanza kukusumbua, ile yalianza siku nyingi nadhani.
Naona lakini
ulikuwa unaumwa tu ama ulikuwa uko sawa tu?
Nilikuwa nafanya biashara zangu. Na nilipoenda kwa Mwananyamala sababu nilikuwa nauza biashara samaki. Nimeacha samaki nyumbani huku nikaondoka Mwananyamala. Nikasema basi nimalizieni biashara yangu, kasema sawa.
Ulikuwa unauza samaki sehemu gani?
Hapo tu jirani hapo kwa madukani hapo.
Kwa kutembeza ama ulikuwa unaweka sehemu?
Nakaa tu. Nilikuwa nakaa tu hapo hapo.
Wakati kabla hujapelekwa hospitalini, siku za nyuma ulikuwa hauoni labda kuna unajisikia vibaya hiyo hali na
Mwaka juzi ndio ni siku moja nimekaa nikaona nimeenda chooni nikaona damu nyingi sana, damu nyingi sana ikakata. Kenda zangu kanisani ikakata. Basi mara ya pili ndio hii ya kusema ngoja niende hospitali ikatoka nyingi. Basi mpaka leo hii.
Yaani maana yake ulikuwa ukienda haja ndogo damu zinatoka nyingi.
Cha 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 cha. Natoka damu nyingi.
Wakati huo mwilini mwako hausikii maumivu yoyote?
Hamna.
Unaona tu damu zinakuwa.
Hamna, hamna. Basi kabidi nilipoenda Mwananyamala moja kwa moja damu imekata mpaka leo hii.
Haijawahi kutoka hata Wala haujawahi kutumia dawa?
Haijawahi kutoka. Niliwahi kutumia, yani ndio hiyo wanavyoambia wanangu. Kuna tu huko kumevimba.
Tumboni.
Kusema za asili. Kumevimba mpaka huko na kujisaidia choo kwa kama kunafunguka hivi.
Sio pole mama.
Asante.
Mimi naamini mpaka umefikia hatua hii ya kuja kusema hapa, maana yake umeona bora uambie watu ukweli ili usaidiwe.
Asante.
Hakuna mtu ambaye anapenda kuweka aibu zake mitandaoni.
Kweli.
Sawa. Hospitali ulienda, si ndio? Walikuletea majibu wakakwambia unasumbuliwa na nini?
Hayo hayo.
Nini?
Hayo hayo mama, ya kansa.
Kwa hiyo wamekukuta una kansa. Kansa ya nini?
Ya uzazi.
Na kansa ya uzazi. Iko hatua ya ngapi?
Ilikuwa hatua ya 3.
Walisema iko hatua ya 3. Ilikuwa ni mwaka jana hiyo. Mwezi wa 8.
Na huo mwezi wa 9 sio wa 8.
9 kwenda wa 10.
Wakakwambia iko hatua ya 3. Lakini bado iko kwenye mfuko wa kizazi pale pale, haijaenda sehemu nyingine. Wakasema nini sasa kifanyike ili uweze kupona?
Waliniambia wa mipira wanitoboe huko.
Ndio ni figo.
Hiyo ya figo. Hiyo hapo waliniambia kusema mpaka figo ikae vizuri ndio waanze kukutibia Shenlodi. Waanze kukutibia. Vipimo kila kitu. Nilipima.
Kipindi cha ukuaji wako kabla hujaanza kuyaona haya maradhi, pole na kusumbua, lakini tuvumiliane, sawa? Kipindi cha ukuaji wako ulishaisumbuliwa na maradhi kama moyo hivi? Haujawahi.
Hamna.
Haujawahi kusumbuliwa na maradhi ya moyo wala nini?
Hamna, hamna moyo. Na magonjwa yote nimepima. Yote. Pressure, moyo, ndio ya tumbo, kila kitu nimepima.
Wakasema uko sawa. Na figo sasa wamesema zimefeli kabisa ama ndo zimeanza kuharibika?
Walidai kusema upande mmoja tunaendelea vizuri. Upande mmoja ndo bukubovu.
Kwa upande mmoja ndo hivyo. Natamani kukuuliza, unisamee kwa hilo. Hichi ninachokiona hapa ni majasho kwa sababu ya kuvuta pumzi kwa shida ama ni kitu gani? Ama labda ulitoka kuoga muda sio mrefu?
Hamna, sijaoga.
Kwa ni majasho na kumwagika kwa sababu ya kuvuta pumzi kwa shida. Ndani yako sasa hivi unajisikiaje mama?
Mapigo ya moyo yanaenda kasi sana.
Mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Na hii afya ambayo nimekukuta leo nayo hii ndio hii afya yako ya siku zote ama umedhoofika sana?
Hapa nimeisha.
Umeisha.
Nimeisha sana. Nimeisha sana.
Pole mama.
Asante
Hapo naishi kwa nani?
kwa mwanangu.
Kwa mwanangu ambaye yeye pia anaishi mwenyewe. Ili mara nyingi sana watu wanapenda kukaa kwenye haya mazingira na wengi wao naonaga wanakuwa wanalinda maeneo ya mabosi. Na nyinyi pia ni hivyo hivyo. Kwa maana yake nyinyi hamna makazi, maana yake mnakaa hapa kwa sababu ya kulinda. Mpo hapa toka mwaka gani?
Hebu nitatue.
Tuna miaka zaidi ya 20. Sema alikuwa na eneo lake mama Bunju, kwa tumeuza kutokana na tatizo. Yaani changamoto imeanza figo na hiyo kansa inatumia gharama nyingi sana.
Sawa mama, nataka nifahamu sasa, una watoto wangapi jumla?
Wanne.
Una watoto 4. Hapa huko na huyu mmoja tu. Na wengine wako wapi?
Mmoja wawili.
Wawili.
Na yule wa pale ndio mwache pale. Okay. Sawa, na wengine ndio wako wanafanya mambo yao huko. Sawa. Unadhani sababu kubwa iliyosababisha mpaka ukapata maradhi ya kansa ya kizazi ni nini mama?
Mwenzangu sijui sababu. Na mwaka mmoja niliumiaga. Nilipataga ajali. Sasa baada ya kupata ajali, yale matumizi ya kike yale yakakata. Yakakata kabisa bila kutumia.
Kwa miaka mingapi?
Miaka mingi sana. Ikabidi ndo kawaida. Ndio unapokuwa ndo kawaida. Ndio ilikoanzia.
Kwa uliridhika na hiyo hali?
Niliridhika, nilikuwa sijui.
Haukuwahi hata kuambia watoto wako?
Niliwahi kuambia kusema mimi situnze, sipate siku zangu. Basi.
Kwa kumbukumbu zako ni makadirio ni kama muda gani ambao hukupata hizo siku zako kabisa? Yaani kwa miaka mingapi kwa hesabu ya haraka haraka?
Kama miaka 12 sijui. Kama kitu hicho, mwaka alizaliwa tayari.
Yaani inazidi miaka 18. Sisi tumekuja kujua apate period ni mwaka jana baada ya kuona yeye ametuambia damu zinatoka, tukaambia kwani.
Sawa mama, miaka 18 Tufanye miaka 18 hiyo ambayo mwanao kaisema. Kwa nini ulikaa kimya umekuja kujua mara ya mwisho mwaka jana? Hiyo ni hatari.
Kwanza nilikuwa sijui.
Kwa nini hukuambia watoto wako ni wa kike ama?
Nilikuwa sijui.
Haujui kuambia?
Mambo tu ya kawaida.
Ulipata ajali ya nini?
Ya gari.
Mlipata ajali mkadondoka na gari. Uliumia sehemu gani ya mwili wako?
Mguu. Ulivunjika mguu.
Na mguu ulivunjika. Siku hiyo hiyo haukuwahi kuona tena masuala ya period.
Nikakaa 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 nikatumika. Nilipotumika nilipokuja kukata tena basi. Kakata.
Miaka yote hiyo. Ukaona kawaida tu labda ndio iko hivyo.
Nilikuwa sijui.
Au ulihisi labda ni utu uzima, labda ndio imeshafikia mwisho. Ndio iko hivyo. Wewe sio wa kwanza amekukuta na hii hali, na mara nyingi kuna mama mmoja pia alikuwa na situation kama ya kwako hiyo hiyo. Alikaa kwa muda mrefu sana bila kuingia kwenye siku zake. Baada ya hapo akaja akafanyiwa vipimo akagundulika kwamba ana kansa stage ya pili. Tukabahatika kuweza kukitoa kile kizazi kwa sababu ilikuwa haijatapakaa sehemu yoyote. Tulivyofanikiwa kukitoa kizazi, basi akamshukuru Mungu, anayo watoto watatu, ndo hao hao, ndo maisha yake yameendeleaga. Lakini pia hata figo zake zilikuwa zinaleta shida kama hivi pia hamna utofauti. Bahati nzuri akapata matibabu akakaa sawa. Kwa hiyo tukatoa kizazi, lakini pia figo zake zile zikakaa vizuri. Leo hii imepita zaidi ya miaka 5, yupo salama, anaendelea na maisha yake, karudi Shinyanga. Umeona? So hakikisha mambo kama hayo usio unayaficha mamangu. Yaani kukaa kimya ukaona kawaida kwa sababu haupati maumivu, hiyo ulikuwa unajitengenezea riski kubwa sana. Na wasi hata watu pia ambao mnatutazama, ukiona haujaingia kwenye siku zako kwa muda mrefu, nenda hospitalini. Nenda mapema kafanye vipimo. Nenda kawaambie madaktari wakusaidie. Hakuna binadamu ambaye anatakiwa asipate siku zake. Ushanielewa? Inapotokea haupati hiyo hali, kaa ukijua unatengeneza kansa. Yaani unaenda kuharibu kizazi chako na inaweza hata ikakupoteza. So haya madhara nimeyashuhudia kwa watu kadhaa, na leo hii nimelishuhudia kwa mama yetu kwamba amekaa zaidi ya miaka 18 bila kupata siku zake. Leo hii amekuja kugundulika na kansa stage ya 3, na baada ya hapo figo zake pia zinaleta tatizo. Anahitaji msaada, anahitaji kusapotiwa, anahitaji kuwahiwa. Natamani afanyiwe matibabu ya haraka sana aweze kutolewa kile kizazi kama tu hii kansa haijaenda sehemu nyingineyo, ili aondokane na hiyo hali, tuweze kumsaidia ndugu zangu. Mama, ilikuwaje mpaka ukaja kaamua sasa kuambia watoto wako kwamba na mimi sijaingia siku zangu zaidi ya miaka 18? Yaani ilikuwaje?
Tumbo. Kwa linaniuma tumbo. Hapa chini chini.
Chini ya kitovu. Na hiyo hali ilianza kukutesa toka zamani au ni hapa karibuni tu ndo ukaamua uambie watoto wako?
Karibuni tu. Karibuni tu.
Ukaona hapana.
Kwenda hospitali wanangu.
Sawa. Madaktari walikwambia unatakiwa ufanye nini ili ukae sawa kwenye upande wa kizazi?
Waliniambia huko Shenlodi juu kwenye mionzi. Kwenye mionzi.
Unatakiwa uende kwenye mionzi? Hawajasema kuhusiana na kukitoa hicho kizazi? Walisemaje?
Walisema kila unavyoenda Kiswahili kinageuka. Kila unavyoenda Kiswahili kinageuka.
Kiswahili kinageuka. Maelezo yanabadilika. Kwa hiyo hitimisho lao la mwisho, hauhitajiki kutolewa kizazi, ila tu unatakiwa ufanyiwe mionzi, si ndio? Ulishafanywa kemo?
Hamna.
Hawajakufanyia? Haya, kuna watu wanakutazama kwa mamangu, waambie chochote, wanakusikiliza, naamini watakusupport, waambie chochote.
Jamani Watanzania wenzangu. Mimi nijitambulishe na jina.
Kila kitu.
Mimi naitwa Sarafina Leonard Pinda. Natokea Kusini Makonde. Kwa hiyo naomba mnisaidie. Nimeuza kila kitu. Nimeisha kila kitu nimeuza. Nilikuwa na sehemu yangu nilijenga, nimeuza. Naomba mnisaidie. Mama Samia ulipo hapo uliko, kama unaniona unisikilize. Mimi shida, napata shida. Sina mume, mume amefariki. Hapo nakaa tu na watoto. Maisha yenyewe ndo kama hivyo, mimi ndo hivyo. Kila kitu nimeuza, sina chochote. Lakini hali inaendelea tu. Kwenda hospitali bila 500,000, basi naenda na nini sasa hivi? Kila kitu nimemaliza. Naomba Watanzania wenzangu, naomba kuna wasanii, kuna wavukala wenzangu. Sichagui kabila, Wala dini. Naomba mnisaidie. Mimi natokea kusini hapo Mikindani Mtwara.
Mamangu, wewe pumzika. Hebu tu we mlaze mama, halafu tuone namna gani tunaweza tukafanya mahojiano na wewe uelezee kwa kina zaidi juu ya hali ya mama. Mtazamaji, huyu ni binti yake unaomuona hapa. Yeye ndo anashughulika na mama yake kwenye kila kitu. Yaani achie sehemu uone. Huyu ndo binti yake ambaye yeye anashughulika na mama yake kwenye kila kitu. Umeshaelewa eh? Hapo yuko anamweka mama yake vizuri ili aweze kupumzika. Mtazamaji, naombeni mumchangie huyu mama. Namba ya simu iko katikati hapo, tumeiweka kwa ajili yake. Naombeni tumfanyie msaada, tumchangie chochote kitu ili mradi tu aweze kuondokana na haya mateso ambayo anapitia. Kiukweli anaumwa, hali yake ni mbaya, hali yake sio nzuri hata kidogo. Tumchangie, tumsaidie, tumsogeze aondokane na haya mateso ambayo anapitia jamani. Tumsaidie huyu mama. Hilo ndio ombi langu. Hakuna namna, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanye kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wanapitia mazingira magumu. Tujitolee. Ukimsaidia huyu mama kuokoa uhai wake, yani umefanya kazi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani umefanya jambo kubwa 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 sana. Mchangie chochote. Amesema yuko upande wake alikuwa afahamu. Alijua ni hali ya kawaida tu kutokuingia katika siku zake. Kwa hiyo akaona ni kawaida. Zaidi ya miaka 18 amekuwa haoni hiyo hali na akawa anachukulia tu kawaida, na alijua labda ajali ndio imebadilisha huo mfumo, lakini mwisho wa siku amekuja kuanza kuumwa, amegundua kwamba anasumbuliwa na kansa na stage ni ya 3. Kwa hiyo anahitaji msaada, anahitaji kusapotiwa, anahitaji kuhudumiwa. Tuma pesa kupitia namba yao ambayo tumeiweka hapo chini katikati. Ukishatuma basi tu utakuwa umewasaidia kwa ukubwa sana. Mimi naomba mfanye hivyo, usipite bila kuchangia chochote. Ukiwa na 1000, 2000, weka tu. Toa. Huu mwezi ndo mzuri, unajua tunapoenda kuingia mwezi wa Ramadhani, kipindi hichi kuanzia sasa hivi na mpaka mwezi wa Ramadhani, jitahidi sana kutoa kwa ndugu zetu hao. Wewe ukiona video yote nimerusha, toa 1000, 2000, toa uwezo wako, sio lazima utoe 10,000, 20, 30. No, toa 1000, 2000, shilingi 500, pesa yoyote ambayo naamini itaingia na itafika kwa huyu mama, utakuwa umefanya jambo la msingi. Na uzuri wa mimi ni kwamba ninaweka namba zao. Ukitaka kumpigia unampigia moja kwa moja, unawasiliana naye na mnaongea, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo mchangie chochote, mcheki na Mungu atakubariki kwa namna ambavyo utaamua kuigusa hii familia.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.